Huenda mtu akajiuliza, kwa nini mtu ambaye ametamka talaka bila ya kukusudia talaka yake isiwe ni sahihi na halikuwa ametamka? Ndugu zangu, binadamu anapotamka matamko, anapozungumza jambo, lengo lake sio zile herufi na yale maneno. Hapa mimi nazungumza na nyinyi, lengo langu si kutoa hizi herufi na haya maneno. Lengo langu kuna fikra katika kichwa changu nataka niifikishe kwenu. Lengo si haya maneno. Kuna fikra iko kichwani mwangu, nitaifikisha vipi bila ya kuzungumza? Haiwezekani. Ni lazima nizungumze, ima nizungumze kwa mdomo au niandike, kama anavyosema Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, takallamu tu'rafu, zungumzeni mtafahamika. Kwa hiyo kuzungumza ni namna ya kukufahamisha fikra zako kwa watu. Mtu aliyesahau, mtu aliyetamka kwa makosa, mtu aliyetamka kwa mzaha, huyu hajakusudia kutoa fikra yake, amekosea kutamka, amesahau kutamka. Mtu aliyemwambia mkewe na aliyetaka kumwambia mkewe na kupenda akakosea akamwambia nimekuacha, huyu moyoni mwake hakuna talaka, moyoni mwake kuna ndoa, moyoni mwake kuna mapenzi, sio talaka. Talaka yatakiwa itoke moyoni, uitamke kwa ulimi. Huyu hakuna talaka katika moyo wake, moyoni mwake kuna mapenzi na kuna ndoa. Kwa hiyo matamko hayabadilishi hakika hii, matamshi hayadhuru kitu, itabakia ndoa ile ipo, kwa sababu hajakusudia kutoa talaka. La talaka illa liman arada talaq, hakuna talaka isipokuwa kwa aliyenuia, aliyekusudia kutoa talaka. Huenda mtu akahoji akauliza kwamba huyu anayefanya mzaha na talaka, kwa nini tusiipitishe tukaifanya ni talaka kama walivyofanya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa? Wao wanasema talaka ya mzaha ni talaka.